Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jeshi la Polisi Kikosi cha Wanamaji linaendelea na operesheni mbalimbali katika kudhibiti uhalifu ukanda wa Bahari ya Hindi. Na leo nawaletea taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa 8 na majahazi mawili yenye yaliyokuwa na shehena ya madumu ya mafuta ya kupikia yapatayo 925 na kila dumu likiwa na ujazo wa lita 20. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 2023 majira usiku saa 9 maeneo ya Kunduchi iliyopo wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam katika Bahari ya Hindi, Kikosi kazi cha Operesheni ya Polisi Wanamaji Dar es Salaam wakitumia boti ya polisi waliweza kukamata majahazi mawili yakiwa na shehena ya mafuta ya kupikia kwenye madumu yapatayo 925 na kila dumu likiwa na ujazo wa lita 20 yakitokea Zanzibar kuja Bandari bubu ya Kunduchi. Jahazi la kwanza linajulikana kwa jina la MV ni chache sana, lilikuwa na namba za usajili Z 2375, ilikuwa inaongozwa na nahodha Hamadi Mzee Idi, umri wake ni miaka 26, mkazi wa Mwera Zanzibar. Huyu alikuwa na wenzake wanne na jahazi hilo lilikuwa na madumu 573 na kila moja lilikuwa na lita 20 aina ya Viking na aina ya Aisha. Kwa alikuwa na aina mbili za mafuta, Viking na Aisha. Jahazi la pili ni SV Nasi Hula lenye usajili namba Z 3164, ilikuwa inaongozwa na nahodha Ramadhani Juma Hamisi, miaka 27, mkazi wa Zanzibar kwa Seif. Huyu alikuwa na wenzake wawili na lilikuwa na madumu 352. Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi umebaini kuwa watuhumiwa hao hawakuwa na nyaraka inayothibitisha uhalali wa umiliki wa mizigo hiyo pamoja na nyaraka za usafirishaji wa mizigo hiyo. Jeshi la polisi linaendelea kuwahoji watuhumiwa hao kwa kina na baadaye taratibu nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Jeshi la polisi linaendelea kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA pamoja na idara nyingine za serikali kuhakiki mzigo huo na pia kuona mafuta hayo kama yanakidhi vigezo vya afya kwa ajili ya walaji. Lakini pia chukue fursa hii kuwapongeza wananchi na raia wema ambao wameendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi hasa kikosi cha wanamaji kuhusu uhalifu na wahalifu na shughuli zote ambazo ni haramu zinazofanyika upande wa bahari. Tunaahidi kwamba sisi tutaendelea kufanyia kazi taarifa hizo na matokeo watayaona kama ambavyo tunayatangaza leo. Lakini kupitia hilo pia jeshi la polisi linatoa onyo kwa wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla ambao sio waaminifu na ambao pia wanakosa uadilifu, ambao wanafanya makosa ya uvuvi haramu, kusafirisha mizigo majini bila kuwa na vielelezo au viambatanisho halali vya malipo ya ushuru na kodi za serikali. Sisi tunatoa rai kwamba waache mara moja, na jeshi la polisi halitasita kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria.